Michuano ya Ndondo Cup kwa mwaka 2021 imemalizika leo kwa timu ya Vifundo FC kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Tabata All Stars inayochezewa na Alikiba na Jerson Tegete, mchezaji wa zamani wa Yanga. Mara baada ya mchezo kumalizika na mabingwa kufahamika, tulipata nafasi ya kuzungumza na watu mbalimbali waliohudhuria mchezo huo ikiwemo RC wa Dar es Salaam Amos Makala.
Kwa kweli kwa muda mrefu, na mimi niseme kwamba ninafurahi kwa sababu ile dream yake ameisimamia na imesaidia kuwasaidia vijana kupata ajira. Wachezaji wengi waliocheza Ndondo Cup wapo ligi kuu, lakini pia ni kwamba kuwakusanya watu wakati mmoja inasaidia kwa kweli, maana mpira unapendwa na watu wengi. Lakini kila siku mashindano haya yanabadilika na yanaendelea kuboreshwa na kuwa mazuri zaidi. Na mimi niseme tu kwamba TFF na bodi ya ligi wawe karibu sana na mashindano haya, kwa sababu ninaamini kama akina Idi Selemani walitoka hapa, inawezekana kabisa kupata mchezaji wa under 20 wa timu ya taifa, hata timu ya taifa kupitia mashindano haya. Kwa hiyo niwapongeze na nimtakie kila la heri, na kwa kweli mimi ni mfuatiliaji mkubwa sana wa Ndondo Cup, na nawaombe hata wale wanaofadhili waendelee kujitokeza kuendelea kuunga mkono mashindano haya.
Tunakushukuru sana.
Asante sana.
Katika kauli ya mkuu wa mkoa moja, kauli moja.
Faida kwa vijana wetu.
Shafi, tuna kauli mbili.
Yeah.
Tuna kauli ya mkuu wa mkoa, tuna kauli ya mtendaji wa bodi ya ligi. Mwisho tunafunga matangazo yetu. Una la kusema lolote baada ya mashindano kufika tamati leo?
La kwanza kabisa nitumie nafasi hii kumshukuru mkuu wa mkoa kwa kufika siku ya leo na kuwa mgeni wa heshima na kutufungia mashindano yetu. CEO wa bodi ya ligi Almas Kasongo ambaye ni mwasisi wa haya mashindano kama alivyotoka kusema. Viongozi wa DRFA, mwenyekiti, makamu mwenyekiti Ben Kisaka, mjumbe Juma Pinto, katibu Msanifu Kondo. Nitumie nafasi hii kuwashukuru sponsors wote ambao wametushika mkono, KS4 Security, Asas, Beta Polyclinic, Swahili Water, Azam TV, Clouds Media na wengine wote ambao kwa namna moja ama nyingine tumekuwa nao na kufanikisha hili jambo. Na mwisho kabisa, sio kwa umuhimu, mashabiki. Mashabiki ni wadau muhimu sana. Wamekuwa ni washirika wetu wakubwa katika mashindano haya, na naamini sisi kama wadau waandaaji kwa maana ya Chama cha Soka Mkoa wa Dar es Salaam DRFA pamoja na Clouds Media Group, jukumu letu ni kuwapa burudani na kuwapa kile wanachokipenda. Kwa hiyo panapo majaliwa mwakani tena Mungu atupe uhai, tutakuja mwaka wa 9 wa mashindano ya Ndondo Cup. Naamini kutakuwa na kitu kipya.
Kushukuru sana.
Na kushukuru pia.
Tegete, mambo vipi?
Poa, inakuwaje ankoli?
Safi, pole sana kwa kupoteza mchezo.
Poa.
Unadhani shida ilikuwa wapi?
Soka, si unajua finali dakika 90 tu hizi finali, yaani kila mtu anakuja apambanie ashinde achukue kikombe. Kwa hiyo wameweza kushinda wao, wamechukua kikombe.
Hongera kwanza kwa kuonyesha uwezo mzuri katika mchezo huu. Lakini mlionekana mkicheza kitimu, lakini matokeo katika umalizaji haikuwa vizuri sana. Unadhani shida ilikuwa nini sana?
Kwanza tunamshukuru Mungu tumemaliza mechi salama, ila kilichotokea wametuzidi wenzetu, wametufunga, ila tulikuwa tumejipanga vizuri kwa ajili ya kushinda. Ila wamewahi wametufunga, basi ndio hivyo, lakini sisi tulikuja kabisa tunajua tunashinda, lakini ndio mpira. Tumekubali matokeo.
Hii sio Ndondo Cup yako ya kwanza kucheza. Labda kitu gani cha tofauti cha mwaka huu ambacho umekiona?
Mimi nafikiri kila Ndondo Cup inavyozidi kuendelea mambo yanazidi kubadilika. Ndondo Cup sasa hivi tunaona hadi hela imeongezeka, wachezaji wengi wanaonekana, watu wanakuja wengi, mashindano ambayo yanaheshimika sana, yanatoa vijana wengi. Kwa hiyo tunaomba tena atapoanza tena yawe juu zaidi tena, zaidi ya hapo. Nafikiri wanaweza. Tunaombea tuendeleze hivi kwa sababu vipaji vingi vinatoka.
Ndondo Cup imemalizika, ligi zinakaribia kuanza. Msimu ujao tutegemee kuona timu gani?
Nitacheza Lioni. Nitacheza Lioni.
Asante sana.
Asante.